Zaidi ya watoto 200 wanatarajiwa kunufaika na mradi wa malezi na makuzi ya mtoto na kijana kupitia kanisa la Tanzania Assemblies of God Tandala, ikiwa ni sehemu ya kuwalea watoto na vijana katika misingi ya kiimani na maadili kwa manufaa ya kizazi cha sasa na baadaye. Kauli hiyo imetolewa na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Tandala, Mchungaji Jonas Sanga, ikiwa ni siku ya kwanza utekelezaji wa mradi huo, ambapo kila Jumamosi wanafunzi wanatarajiwa kukusanyika katika kanisa hilo kwa lengo la kufundishwa kuhusu maadili mema.
Sisi tumejikita hasa kumuwezesha mtoto kwa maana ya kimalezi kwenye masuala mazima ya kiimani, kwamba angalau mtoto aweze kumjua Mungu na aweze kumhofu Mungu na ikiwezekana hata kujiepusha na vitendo viovu vinavyoweza kuleta mmomonyoko wa maadili na mambo mengine mengine, unyanyasaji na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri kuhakikisha watoto ambao watakuwa wanakuja kupata huduma zao hapa, kipaumbele ndio hicho. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba mimi naomba watupe ushirikiano mkubwa. Wajitahidi mara wanaposikia matangazo kama haya au simu zinapigwa kwamba tunawahitaji watoto, mimi naomba wazazi waonyeshe ushirikiano kama walivyoonyesha hapa awali au mwanzo, waendelee tu na mwendo huo huo. Kwa hiyo na sisi tuko tayari, na ndio wito ambao tumeitiwa kuhakikisha tunawaandaa watoto hawa kwa ajili ya kizazi cha kesho ambacho bila shaka kinaweza kikatusaidia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninaomba wazazi watupe ushirikiano, waondoe hofu ya kwamba sijui labda wamewapeleka watoto sehemu ambayo sio yenyewe, wajione kwamba watoto wako kwenye mikono salama, wajione wako vizuri kabisa na watapata huduma stahiki zote ambazo mtoto anatakiwa zipate.
Na wanufaika labda ni makanisa yote ama vipi? Kuna ubaguzi labda kwenye hilo?
Hapana, hapana. Sisi hatuna ubaguzi hapa kwa habari ya huduma hii au wanufaika wa chombo hiki au huduma hii ni watoto wote. Yaani madhehebu yote, dini zote, yeyote ambaye anaona mtoto wake yuko kwenye level ya miaka hii ambayo tunatakiwa tuanze nao, hususan miaka 3 mpaka miaka 7, 8 mpaka 9, wala haina shida, hatuna udhehebu hapa. Ndio maana hapo utaona watoto wote, sio tu wanao ambao ni labda ni washirika wa kanisa hili, wote, awe Waislamu, Waroma, wanani, wote, wala haina shida. Mungu hana upendeleo. Maana watoto kama hawa kwa mujibu wa Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo hawatakiwi waanze kubaguliwa na kuonekana kwamba wewe sio wa imani hii au hutakiwi upate huduma kama hii. Hamna.
Anita Sanga ni mzazi aliyefika kumpeleka mwanaye aweze kushiriki katika mradi huo. Amelipongeza kanisa hilo kwa kuwa na mradi huo na kuomba kuendelea kuombea watoto, kwani maadili kwa sasa katika jamii yameporomoka.
Kwa jamii maadili kwa kweli yameporomoka, yamekuwa chini sana. Yaani watoto wameharibika walio wengi kwa sababu ya maadili yamepungua. Kupungua kwa maadili kumesababisha watoto wengi kuingia kwenye mambo magumu, kujiunga kwenye vitendo vigumu sana, kwa sababu wanakuwa wanashinda nyumbani, wamekosa maadili. Maadili ya kizamani yaliyokuwepo zamani yalikuwa yanawasaidia sana watoto, lakini saa hizi maadili yamepungua. Kwa kweli kwa huduma hii iliyokuja sasa hii tunashukuru, kwa sababu tunajua watoto wetu wanaweza karudi kwenye mstari wakakaa sawa, tukawa tunaongea nao na kushauriana kwa labda ni wasikivu kwa sababu ya huduma hii itakayokuwa imetolewa mahali hapa.
Mratibu wa mradi huo Isaac Filipo amesema mradi huo unafadhiliwa na shirika la Compassion ambao unatarajiwa kunufaisha wanafunzi hao katika kipindi cha miaka 22 mpaka hapo atakapoweza kujitegemea. Utekelezaji wa mradi huo ni mwendelezo wa kuifanya jamii salama na kupambana na vitendo vya ukatili katika jamii na malezi bora kwa watoto.
Na namba ya kituo chetu ni 1102 na tunapatikana hapa kanisa la Tandala. Huduma hii ni huduma ambayo inaitwa huduma mtoto na kijana, ambacho kinalenga kumkomboa mtoto kutoka katika umaskini kwa jina la Yesu. Na hivi leo ndo siku ya kwanza tunaanza kituo chetu na watoto 200, na ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya kwanza programu yetu rasmi.
Kwa ajili ya kumkomboa mtoto kutoka katika umaskini kwa jina la Yesu. Kwa leo ndo siku ya kwanza kabisa ambayo tumeanza programu hii rasmi. Kwa naomba nitoe rai kwa wazazi kwamba wawe tayari kujitoa kwa ajili ya kuwaleta watoto wao katika huduma hii pendwa ambayo tunamkomboa mtoto kutoka katika umaskini kwa jina la Yesu. Tunawachukua leo watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 7, lakini mtoto atakaa ndani ya program kwa miaka 22, kwa maana atakaa mpaka atakapofikisha miaka 22. Na kwa muktadha wetu tunaamini kwamba mtoto anapofikisha miaka 22 ni kwamba anaweza kujitegemea, akaendesha maisha yake yeye mwenyewe, atakuwa ameshakuwa na ile self reliance, kwamba atakuwa anaweza kujitegemea mwenyewe. Ndio maana watoto wetu tunawachukua mpaka miaka 22. Kwa hiyo wengine tunawawezesha kwenye masuala ya kuwalipia ada, lakini siku hizi katika programu hii tunasema kwamba ni huduma ambayo ni shirikishi. Tunategemea pia wazazi nao washiriki kwa sehemu. Kwa sababu gani? Tumeona kwamba kwa matokeo ambao tayari wameshapita kwenye program, wamefikia sehemu wanawachia wazazi wajitegemee au wanawachia wazazi waendeshe wenyewe, ambapo baadaye inaleta athari katika familia. Mzazi anaanza kusema kwamba mimi sipo tayari kwa ajili ya kufanyaje, yaani mtoto anasema kwamba mimi sipo tayari mzazi anisaidie, kwa sababu au anakataa kuchukua majukumu ya kuwasaidia wazazi kwa kusema kwamba mimi ni mtoto wa compassion. Kwa sasa hivi tunataka kufanya programu hii kuwa shirikishi kwa wazazi. Wazazi nao watambua kwamba ni sehemu ya programu hii ili waweze kufika katika mahala ambapo Mungu anatamani kufika. Kwa hiyo Mungu awabariki sana zaidi. Naendelea kuwasihi wazazi wawalete watoto wao katika programu hii nzuri sana na pendwa. Watoto wengi watanufaika sana na programu hii watakapokuwa wamekaa chini ya huduma hii ya mtoto na kijana. Mungu awabariki sana na karibuni sana katika kanisa letu la TG Tandala. Asanteni sana.